Okay. Jeshi la polisi mkoani Tanga limewaua watu watatu wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji ya watu wanane yaliyotokea katika kijiji cha Kibatini mkoani humo Mei 31 mwaka huu. Kamanda wa polisi wa mkoa huo Leonard Paulo amesema watu hao wameuawa katika mapango ya Mleni wakati wa operesheni maalumu inayofanywa na jeshi hilo. Awali tulizungumza na mwandishi wa TBC huko mkoani Tanga, Betha Mwambela, kuhusiana na tukio hilo.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Leonard Paul amesema kufanikiwa kwa tukio hilo ni umakini wa operation inayoendelea kufanywa na vyombo vya usalama. Hawa watu wameuawa kwenye yale mapango ya Mleni. Ikumbukwe kwamba taarifa ambazo zilikuwa zikitolewa awali na vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii kwamba ni mapango ya Amboni, lakini si mapango ya Amboni, ni mapango ya Mleni ambayo yako umbali wa zaidi ya kilomita 40 kutoka yalipo mapango ya Amboni. Kwa hiyo jeshi la polisi lilikwenda katika eneo lile kwa operation maalum walioifanya na kuingia mpaka ndani ya mapango yale, na kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na Kamanda Paul, anasema ndani ya mapango yale unaweza kutembea kwa muda wa saa 5 mpaka kuyamaliza mapango yale. Kwa hiyo walipoingia wamefanikiwa kuwapata hao watu, na wale watu wakawa wanajaribu kukimbia, basi jeshi la polisi likafanya kazi yake na kufanikiwa kuwaua, lakini pia kuna silaha mbalimbali ambazo zimekutwa kwenye mapango hayo. Silaha zilizopatikana kwenye mapango hayo ni silaha aina ya shotgun 2, bastola 1, mapanga zaidi ya 10, nondo zaidi ya 40, nyundo 4, jambia pamoja na kisu kimoja kikubwa kinachosadikiwa kukatisha uhai kwa hao watu 8 waliokuwa wakiishi katika kijiji cha Kibatini. Hicho kisu upande mmoja kina meno kama ya msumeno na upande wa pili kimekaa kama tu hivi visu vya kawaida na kimekutwa kikiwa na damu. Katika operesheni hiyo polisi wamewakuta hao watu watatu ambao walikuwemo ndani ya hayo mapango. Hawakukuta watu wengine zaidi ya hao, lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo vimekutwa mle ndani, ikiwa ni pamoja na nguo, vyombo vya kupikia, ndoo za kuchotea maji pamoja na viatu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimekutwa ambavyo vilikuwa vinaonyesha kwamba kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wakiendelea kuendesha maisha katika eneo lile.
Wa polisi mkoani Tanga amewataja watuhumiwa hao waliouawa kuwa ni Abdukadir Singano, Seifu Jumanne na Ramadhan Mohamed, wote wakazi wa Tanga. Watuhumiwa hao wameuawa ikiwa ni siku mbili tu baada ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kuwaua watu wawili wanaotuhumiwa kuhusika na matukio ya uhalifu wa kutumia silaha na mauaji yaliyotokea hivi karibuni katika mikoa ya Mwanza na Tanga.